Ni tumaini langu ya kwamba rafiki unayenitazama na kunisikiliza uko vyema kabisa. Wewe ambaye unafuatilia matangazo haya kupitia AWR Tanzania, Sauti ya Matumaini, lakini pia unayenitazama kupitia Hope Channel Tanzania, ninaamini ya kwamba Mungu amekuwa pamoja nawe na umepata chaguo tena, umechaguliwa pamoja nami katika mwaka huu 2024 hivi sasa. Basi tunayo nafasi ya kumshukuru Mungu, lakini pia tuanze kuweka malengo yetu ya yale ambayo tunatamani Mungu aweze kuyafanikisha, alafu tumkabidhi yeye, tumwambie haya, kafanikishe Mungu wangu katika mwaka huu. Yani kama ni kupata mwenzi wa maisha 2024, basi likatokea jambo hilo. Kama ni kuongeza uchumi wako ulionao, basi yakafanyike, na mengine mengi ambayo unatamani Mungu aweze kuyatenda katika mwaka huu. Karibu katika kipindi cha Lulu za Injili. Mimi ni Prince Emmanuel ninayekukaribisha siku hii ya leo, maana tena nimepata nafasi nyingine ya kuweza kuwa na wageni wa siku hii ya leo. Utakumbuka tu ya kwamba katika kipindi chetu tunapata nafasi adhimu hii ya kuweza kuwa pamoja na waimbaji binafsi, vikundi pamoja na kwaya ambao ninakuwa nao hapa, tukipata kuweza kufahamu historia zao, tukipata kuweza kufahamu wapi wametoka, wapi wanakwenda, malengo yao ni yapi, changamoto ni zipi, lakini pia je, kuna mafanikio ambayo wamekuwa wako nayo wameyapata kutokana na huduma hii ya muziki wa Injili, lakini pia kuweza kusikia kazi zao, bila kusahau tu ya kwamba tutakwenda kuweza kubarikiwa na nyimbo ambazo wamekuwa pamoja nao. Na hivyo basi leo nimepata neema ya kuweza kuwa na wageni toka mbali kabisa kule mkoani Mara, Nyamongo. Katika kanisa la Nyamikoma ndipo ambapo wanatokea, lakini kwaya ya Furaha ndio ambao leo wamekuwa wageni wangu ndani ya kipindi hiki cha Lulu za Injili, na live kabisa nikiwa nao hapa studio zetu Mikocheni B, jijini Dar es Salaam. Na hivyo basi kuna mengi ambayo utakwenda kuweza kuyasikia kutoka kwao, na naamini ya kwamba utaweza kuyafahamu mengi, lakini pia utaweza kubarikiwa na nyimbo, maana kuna wakati atatuimbia hapa. Na kwa sababu hii kwaya ninaifahamu, ni wako wengi, lakini leo wamepata nafasi ya kuweza kuwapatia majukumu baadhi tu ya wale ambao niko nao hapa hivi. Wao ndo wamepewa jukumu hili. Jamani, haya sasa ninyi ndio ambao mtaweza kutuwakilisha hapa, na naamini ya kwamba yote yatakwenda kwa uzuri wote. Tunakwenda kuweza kusikiliza ujumbe mfupi kutoka kwa wadhamini wangu Hope Recording Studio. Nitakaporejea hapa, basi tutakwenda moja kwa moja kuweza kusikia kutoka kwa wageni hawa nilio nao siku hii ya leo. Baki pamoja na mimi.
Habari, karibu Hope Recording Studio, studio ambayo hapo awali uliifahamu kama Morning Star Radio Recording Studio. Studio hii imekuja kwa namna nyingine kabisa. Tuna chumba kikubwa na cha kisasa zaidi ambacho kinatumika kuingizia sauti. Lakini pia tuna chumba cha kuendeshea mitambo ama control room ambayo ina vifaa vya kisasa vinavyotumia teknolojia ya kisasa na ya hali ya juu kabisa inayokuwezesha kupata kazi iliyo bora na itakayokuwa na thamani kubwa katika soko la muziki. Tunatumia programu za kisasa kabisa kuhakikisha ya kwamba kazi yako inakuwa ni bora sana. Tuna rekodi, tuna mix na tunafanya editing kila hatua kwa kutumia programu yake maalum ambayo inatuwezesha kufikia ubora ule ambao wewe unautarajia na soko linautarajia. Kwa mawasiliano zaidi, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari 0622 080 611. Njoo ufanye kazi nasi, kamwe hutojuta.
Naam, hao ndio wadhamini wangu na ndio ambao tumeendelea kuwa pamoja nao katika mwaka huu tena 2024. Hope Recording Studio wanakuambia kwamba wameendelea kuboresha vifaa vyao, wameendelea kuboresha namna ya kuweza kukufikia wewe, na hivyo basi kama unahitaji kuweza kufanya kazi pamoja nao popote ulipo, wanaweza wakakufuata. Sio lazima uje Dar es Salaam, wao wanakufuata huko uliko, na kazi itafanyika kwa ubora wa hali ya juu, iwe ni video ama iwe ni audio.
Wanaweza kuifanya katika viwango vya kisasa kwa teknolojia za kisasa walizonazo hivi sasa. Karibu sana tena rafiki, tunakwenda sasa kuweza kusikia kutoka kwa wageni ambao niko nao. Jamani, habari za kwenu?
Nzuri,
Nzuri,
Habari za mwaka mpya, heri kwenu bwana.
ni njema, ni salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
ni njema.
Nyamongo mnatunyima nini kule?
Nyamongo ni amani, Nyamongo ni sehemu pazuri patulivu, lakini pia Mungu ameturuzuku pale mambo mengi, hivyo tunamshukuru Mungu.
Naam. Okay.
Yeah.
Amina.
Basi nimefurahi kuweza kuwa pamoja nanyi, mmoja ya kwaya zinazopatikana kule Nyamongo. Utakumbuka mwaka jana, mwaka juzi tulikuwa kule kwenye mkutano.
Yeah. Mahubiri yaliyofanyika ndio
Yale mahubiri yaliyofanyika kule kwenu.
Net event.
Mlishiriki?
Yeah, tulishiriki.
tulishiriki, ndio
Nikataka kushangaa kwamba mtasema hapana wakati yalikuwa nyumbani kabisa.
Yeah, tulishiriki.
tulishiriki.
Niwakaribishe sana katika studio zetu za Hope Channel Tanzania na AWR Tanzania.
Shukrani.
Asante sana.
Nimefurahi sana kuwa na moja ya kwaya za mbali kabisa leo kuwa nazo. Labda niweze kufahamu ni akina nani ambao mmepewa jukumu leo na kwaya hii ya Furaha, ya kwamba bwana nendeni mkatuwakilishe hapa hivyo. Nianze na chief.
Yeah, kwa majina naitwa Samuel John Jonathan. Ni mojawapo wa waimbaji wa kwaya ya Furaha kutoka Nyamongo, kanisa la Adventista wa Sabato Nyamikoma.
Okay.
Yeah, mimi ni kiongozi wa mawasiliano msaidizi. Kwa hiyo kwa pamoja tuko hapa kwa ajili ya kutondoa utunduzi wa kwaya ya Furaha.
Sawa. Sawa sawa. Karibu sana rafiki.
Okay, mimi ni naitwa Innocent Sylvester mwana wa Kitua. Mimi ni mwalimu wa kwaya.
Okay.
Mimi ni mwalimu wa kwaya ya Furaha, kanisa la Nyamikoma Nyamongo. Hapo ndipo tunapopatikana. Kwa hiyo tumekuja kama wakilishi katika habari ya kufikisha jambo hili katika ubora wake.
Okay.
Naam, naam.
Hivi pale kanisani Nyamikoma mko wangapi pale? I mean, kuna kwaya ngapi zilizoko pale?
Kanisa la Nyamikoma tuna kwaya moja tu. Tuna kwaya moja kubwa, kwaya la kanisa kwa ujumla. Japo kwaya zote ni za kanisa, lakini tuna kwaya ya kanisa ambayo ni kwaya moja tu peke yake.
Okay. Na zingine?
Kanisa. Hatuna kwaya nyingine pale, ni kwaya moja tu.
Hakuna ya vijana?
Bado hatuna kwaya vijana, lakini tunakimbilia huko.
Okay.
Ila sasa tumeona kwamba tutengeneze kwaya moja kwanza kwa sasa katika habari ya muundo namna ambayo itatengeneza habari ya umoja, lakini pia kutengeneza njia sahihi kwetu binafsi na kutuweka katika umoja katika habari ya uimbaji kwa sasa.
Hivi kwa nini hamkuamua kubeba jina la kanisa lenu na nyinyi kwaya ya kanisa mkaamua kujiita Nyamikoma SDA kwaya, mkaamua kujiita Furaha?
Ya, labda naweza nikaelezea hilo ya kutokana na kwamba chimbuko lake ya maana hii kanisa la Adventista wa Sabato Nyamikoma kwanza kabisa lilitengwa kama kundi kutoka kanisa la Adventista wa Sabato Nyangoto ambao ilikuwa ni kanisa mama.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo mchakato ukaanza ya maana washiriki ndio hivyo wakabatizwa kama washiriki 180 na yes.
Ndio.
Kwa hiyo baina ya wale washiriki kutokana na kwamba ile darasa la Furaha, then tukatokea hapo darasa la Furaha, then sasa hilo jina ndio likabeba kwaya ya Furaha, waimbaji kutoka darasa hilo la kwaya, darasa hilo la Furaha. Yeah.
Okay.
Ndio ilitokea hapo.
Kwa hiyo kupitia lile darasa ndio mkaamua kuita kwaya.
Yeah, Furaha.
Kwani hapakuwa na majina mengine?
Yeah, majina mengine yalikuwepo. Yes, kabisa. Kwa hiyo hiyo ndio source.
Ila
Kwa hiyo tuliona kwa sababu ilikuwa ni kitu adimu sana.
iko mwaka gani hiyo?
Ilikuwa mwaka 2015.
2015.
2015 tulikuwa kanisa changa sana. Kwa hiyo hata na watu bado walikuwa bado hawajapata injili vizuri.
Okay.
Yeah.
Sasa mlikuwa mnajifunza vipi? Yaani mko darasa la Furaha, kwaya nayo basi mkaamua kuiita Furaha. Vyema kabisa. Mlikuwa mna walimu?
Walimu tulikuwa ni sisi wenyewe. Yeah, tulikuwepo ni sisi wenyewe. Kwa hiyo tulikuwa tukijifundisha hivyo hivyo namna tunaenda taratibu, then baadaye akaja 2018 akaja mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Suleiman Brush.
Ndio.
Yes. Baada ya hapo sasa ndo tukaanza Tukaanza kuimba kwa namna fulani, ule uimbaji ule ya ule wa mdundo. Kwa hiyo tumeenda taratibu hivyo, baadaye kufika mpaka leo hii ya tumekuwa na mwalimu hapa, Mwalimu Innocent Kitua, na mfumo wa uimbaji pia tunamshukuru Mungu tuliweza kubadilisha pia.
Okay.
Ya tukaenda na falsafa ya mziki inavyosema ya kanisa la Adventista.
Okay. Ilikuwaje mkaamua kutoka kule kwenye aina ile ya uimbaji na kufikia hii ambayo mko nayo hivi sasa?
Hiyo kweli kwanza tunamshukuru Mungu kwa kweli, maana ni hatua kubwa sana ya maana ule uimbaji watu waliuzoea sana ya, lakini sasa kutokana na hamasa tuliokuwa nayo baina ya washiriki wenzetu pia na viongozi hiyo elimu pia waliipata, na baadaye sasa kutokana na hilo wazo pia na conference pia na division bado wa mfumo kuja, tukaamua kubadilisha ya, lakini changamoto tulipata changamoto nyingi sana, japo watu walikuwa wakitubeza huku na kule kwamba watu wanaimba namna gani ya, lakini tunamshukuru Mungu kwa kweli
Sasa hivi wamewaelewa.
ya, wametuelewa
Okay.
wametuelewa vizuri.
2015 mlikuwa waimbaji wangapi? Nyakati hizo
Tulikuwa waimbaji 15 ya 15 tulikuwa wengi ya.
15 ndio mlioanza. Sasa hivi Mwalimu Kitua, uko na jeshi la watu wangapi?
Mpaka sasa waimbaji tulionao pale katika kanisa la Nyamikoma ni waimbaji takribani 40. Waimbaji 40, na ukweli kwamba tunamshukuru Mungu kama alivyosema Mr. Samuel ya kwamba tulikubaliana na kutafuta namna sasa tuwezeje kuimba au kumtukuza Mungu katika nyimbo, kwa sababu tunakubali na kusoma na kuelewa katika filosofi ya kwamba nyimbo ni ibada, na kwa sababu nyimbo ni ibada, basi tunakubali kuelewa na kusoma, lakini pia kunyenyekezwa na neno hili la Mungu ya kwamba nyimbo ni ibada, basi tufanye ibada katika kicho mbele za Mungu. Kwa hiyo tunaweka mazingira kwa sawa. Kwa hiyo tuna waimbaji 40 mpaka sasa, tunamtukuza Mungu kwenye hilo mara baada ya kukubali kusoma filosofi na kuelewa na kukubali na kuwepo katika habari ya uimbaji.
Ilikuchukua muda gani kuweza kuingiza hiki kitu kipya ama aina hii mpya ya uimbaji ambayo umekuja nayo kutoka kwa marafiki uliowakuta kwa nyakati hizo?
Okay, binafsi naweza nikasema direct moja kwamba kuna changamoto. Rafiki hapa amesema kwamba kipindi wanaanza kuimba, kama tunaanza kuimba, basi watu walitubeza, watu walibeza, watu wakashindwa kuelewa kwamba uimbaji huo inakuwa vipi, maana ukweli kwamba walikuwa wameshazoea ule uimbaji mwingine wa kwenye midundo na kuimba hivyo.
Ndio.
Lakini sasa namshukuru Mungu, takribani sasa mimi kuwepo katika kanisa la Nyamikoma nina miaka miwili sasa kufika, yes, nadhani ni miaka miwili. Ni miaka miwili nipo pale, na tunamshukuru Mungu kwamba watu wameelewa kwa sasa. Kidogo kidogo kwa kuwaelekeza, kidogo kidogo kwa maombi mengi. Kuna wakati unaweza ukahisi kwamba unaweza kukata tamaa, lakini tunapomuomba Mungu kwamba Mungu tutie nguvu kwenye jambo hili, basi habari ya uimbaji inabaki kushika nafasi kwa namna yake, kwa sababu watu wanakuwa wanaelewa taratibu. Wakielewa taratibu afu wakasomewa neno la Mungu, basi mkaomba pamoja, mkaendelea kufundisha, wanapata kitu wanaelewa.
Okay.
Ndio.
Rafiki, tunaizungumzia kwaya ya Furaha kutoka kanisa la Nyamikoma kutoka kule Nyamongo, Tarime, Mara. Ndipo mahali ambapo wanapotoka na ndio wageni wangu katika kipindi kwa siku hii ya leo. Kwa nini basi tukasikilize kidogo ladha nzuri ya nyimbo kutoka kwao, halafu nitarejea hapa tuendelee kusikia mengi kutoka kwa marafiki na wageni wangu ndani ya kipindi hiki. Baki pamoja na mimi.
Nimeyasikia ya dunia nzuri, makao mazuri ya roho.
Pumzika nchi iliyo na furaha, tutamsifu Bwana tukiimba nyimbo, mbinguni hatutazeeka. Huko hatutazeeka, mbinguni hatutazeeka. Huko hatutazeeka, mbinguni hatutazeeka. Huko hatutazeeka, mbinguni hatutazeeka. Huko hatutazeeka, mbinguni hatutazeeka. Kazi ikiisha, tutapata taji na masumbuko yatakwisha. Huzuni itakwisha, tutaimba nyimbo na waliotuaga mbele. Huko hatutazeeka, mbinguni hatutazeeka. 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 Mbinguni hatutazeeka. Piga kambi milimani, askari wa Kristo, amka mwende vitani, usiku wa aja. Piga vita vya imani, nguvu utapata, kwa imani tutashinda.
Washindi. Imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi mtukufu washinda dunia. Bendera yake ipepe, neno lake ni taa, ili njia ya mitume tutashangilia. Kwa imani walishinda, nasi tutashinda, hata wakishinda vyote, nasi tu washindi. Imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi mtukufu washinda dunia. Adui akinijia, sitamuogopa. Tuache mashaka mengi, Yesu yupo nasi. Tuvae kofia zetu, siache imani. Dunia tatetemeka, njoo tushangilie. Imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi mtukufu washinda dunia. Wale watakaoshinda taji watapewa, mbele yao malaika wakimkiri Bwana. Mioyo yetu ya pendo, hapo tutashangaa, tutasifu jina lake Yesu Mkombozi. Imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi mtukufu washinda dunia. Imani ni ushindi, imani ni ushindi, ushindi mtukufu washinda dunia.
Yes, ni nyimbo hizo ambazo umetoka kuweza kuzisikia kutoka kwa kwaya ambayo ndio wageni wangu siku ya leo, ingawa tu basi niseme ya kwamba wamewakilishwa hapa na moja ya viongozi wao, mwalimu yuko hapa, lakini pia yuko kiongozi wa mawasiliano katika kwaya hii ya Furaha kutoka kule Nyamongo, ambao ndio wageni wangu siku hii ya leo. Sasa tuendelee kusikia safari yao jinsi ilivyokwenda mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ndipo ambapo mmezidi kusonga. 2015 mmeanza hii tunaizungumzia 2024.
Ndio.
Sasa hivi mnazidi kusonga mbele, watu 15 mpaka watu 40.
40. Yeah.
Kwa kweli mmepiga hatua, hongereni kabisa.
Amina, amina sana.
Amen.
Hongereni sana. Mpaka sasa hivi kwa hiyo mmeweza kufanikiwa kuweza kutoa matoleo mangapi labda tuweze kujua mwalimu?
Okay, mwanzoni kabla mimi sijawepo, kuna matoleo, kuna albamu mbili tayari imekwisha kutolewa nyuma, lakini pia kwa sasa ya Kwa sasa ni album namba 3 za enzi hizo, naweza nikasema hivyo.
Audio na video. Okay. Za enzi hizo.
Lakini kwa sasa ni album namba 3, ni audio lakini pia ni video vile vile ya
Ndio. Ambayo mmeshatoa ya aina mpya sasa ya uimbaji.
ambayo tumetoa aina mpya kwa namna ambayo sasa tunaimba sasa kuhusiana na philosophy ya kanisa letu la Waadventista wa Sabato tunavyohitaji.
Okay. Okay.
Yes.
Ni nani hasa ambaye huwasaidia katika swala zima la utunzi?
Swala zima la utunzi ni mimi mtunzi, lakini pia kanisa la Nyamikoma tumefanikiwa mara baada ya kupeleka semina ya muziki katika kanisa la Nyamikoma.
Ndio.
Baada ya wao kuelewa, basi viongozi waliona ni bora kuchukua baadhi ya vijana, hata pamoja na Mr. Samuel hapa, huyu naye ni mwalimu pia.
Yeah.
Ni mnufaika.
Yeah, mnufaika pale Nyamongo, yeah.
Huyu naye ni mwalimu katikati ya walimu tulionao kwa sasa, japo mimi tu ni mwalimu kiongozi, lakini nina vijana wengine ambao pia tumejoin katika habari ya kujifunza muziki na tumeenda shule na walipelekwa shule na kanisa.
Yes.
Okay.
Sasa wao pia wakawa wameelewa. Kwa hiyo tupo pale watunzi, mpaka sasa tupo watunzi kama 4 ambao tunashughulika na habari ya nyimbo na kuziweka sawa katika habari ya amani na ubora.
Okay. Okay.
Yes, ili watu wa Mungu waweze kubarikiwa.
Umezungumza vizuri, maana nataka kukuuliza ya kwamba je, ikitokea ya kwamba sasa Bwana akaona ulipofanya hivi sasa katika kwaya ya Furaha yatosha, ukaanzishe tena sehemu nyingine, kuna watu tayari umeshawatengeneza ambao wataweza kuendelea na kile ambacho mmekuwa nacho hivi sasa?
Ndio. Wapo.
Okay.
Wapo makini, wapo makini sana. Kanisa la Nyamikoma tumebarikiwa kama nilivyosema mwanzoni, tumebarikiwa na ni waimbaji ambao ni wasikivu na ni wanyenyekevu kwa sababu wameelewa. Na mtu yeyote yule ambaye anakuwa tayari amekwisha kuelewa muziki mzuri, basi anaweza kuwa ni mnyenyekevu zaidi kwa sababu amenyenyekezwa katika akili yake, ubongo umekaa umetulia na imeelekezwa kwamba ifanye kitu fulani. Kwa wapo vijana ambao watakwisha kufanya habari ya uimbaji na wanaweza wakafanya vizuri sana.
Okay.
Yes.
Hongereni kwanza kwa matoleo hayo ambayo mmeweza kuyatoa, ingawa ni kama vile yamekuwa machache hivi mzee mawasiliano.
Yeah, ni kweli. Naam.
2015 mpaka sasa hivi 2024.
Ndio.
Unajua tuna miaka ya kutosha hapo eh?
Ni kweli kabisa. Yeah.
Kutosha kweli kweli.
Ndio.
Imekuwaje? Mbona idadi ya umri wenu na idadi ya kazi ambazo mmefanya sio toshelezi?
Ndio. Yeah. Kabisa. Kama nilivyokwisha kusema hapo awali, kiukweli hatukuwa na walimu. Yeah, kwa hiyo kutokana pia na kanisa lilikuwa ni changa. Yeah, kwa hiyo ule ujuzi kwamba binafsi watu walikuwa of course not, yani hawakuwa interested.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni baadhi tu kama mimi hapa kwa kipindi hicho na ndugu yangu mmoja anaitwa Kigori, John Kigori.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo kwa namna hiyo tukawa tunaenda taratibu, tunafundisha yani zile idea tu, mtu anakuwa na idea kichwani, zile unaenda. Kwa hiyo baadaye ndo sasa mawazo kuja kupata kwamba bana, takiwa turekodi video. Yamekuja baadaye sana. Yes, kabisa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ipo hivyo.
Aha.
Yeah.
Lakini basi kama hizo ni moja ya changamoto ambazo mmekuwa nazo, labda kuna mafanikio gani ambayo mmekwisha kuweza kuyapata na kwa huduma hii ambayo mmekuwa mkiendelea kuifanya?
Yeah. Okay. Ndio. Kwanza kabisa sisi kama kwaya Furaha na kanisa kwa ujumla tuseme, tumefanikiwa kufanya uinjilisti ndani na nje ya kanisa.
Ndio, ndio. Okay.
Yeah, hilo ni jambo kubwa sana ambalo tunamshukuru Mungu. Yeah, lakini jambo lingine kama mwalimu alivyokwisha kuzungumza hapa, tunamshukuru Mungu pia tumeweza kufanikisha, maana moja ya mipango tuliyokuwa nayo na tulioenda nayo mpaka sasa, kutokana na huu mfumo, tunamshukuru Mungu tumeweza kupiga hatua, pia tumeweza kurekodi video ya na audio pia. Album sasa ni 3, ila kutokana na mfumo sasa tuna album moja.
Okay.
Yeah, naamini sasa zinakuja kwa kasi sana.
Yani kweli kweli nimeona watu walioelewa muziki wakaamua kutembea nao ni pamoja na Bwana George hapa, kwa
Yeah. Yeah.
Yes.
sababu ni kama ameamua kuzifuta zile nyingine.
Yeah. Ndio.
Sasa tunasema kwamba tuna album moja.
Kabisa. Yeah, ina maana sasa na account na nini zile tumeanzisha mpya kabisa. Kwa hiyo zinapatikana pia YouTube.
Okay.
Swali langu ni hilo pia kwamba hizo nyimbo ambazo mmekwisha kuziandaa zinapatikana wapi?
Ndio. Ndio. YouTube channel, kuna channel yetu ya YouTube pia ambayo tunatumia Furaha Choir, Furaha SDA Choir. Yeah, kwa hiyo nyimbo ziko pale nzuri sana zinatubariki. Kuna wimbo uliobeba album ambao unasema sio wote wamwitao Bwana Bwana.
Okay.
Yeah, una ujumbe mzuri sana.
Okay.
Ndio.
Kwa hizo nyimbo zinapatikana hapo.
Yeah, zinapatikana hapo.
Na kama mtu akizihitaji labda ambaye labda mmeweka hata kwenye flash au DVD huko nyingine.
Okay. Yeah, flash zipo zinapatikana. Yeah, kwa kikubwa ni mawasiliano. Yeah, then sasa kwa namna yote tutafanya kama ni kusafirisha au namna gani unamfikia mtu popote pale alipo, ama kama ataamua kufika aione kwaya ya Furaha pia ni sawa pia, maana yeah, wengi wanapenda kushuhudia pia kwamba ni kwaya gani hii naimba.
Okay.
Yeah, ashuhudie live.
Sawa sawa. Sasa kwa nini na mimi basi nisikuruhusu tukapata tena baraka nyingine za nyimbo tena nyingine mbili mfululizo hivi kutoka kwa kwaya na wageni nilionao hapa, kwaya ya Furaha, na baadaye tutarejea hapa kuendelea kusikia mengine mengi, ingawa muda wetu nao pia ndio hivyo unazidi kututupa mkono.
Ndio.
Tukabarikiwe na nyimbo mbili kutoka kwao.
Sikia hadithi ya ajabu, tulipotea mbali, Yesu akatoka mbinguni ili atuokoe. Nani alituokoa? Ila Yesu Kristo alitufia, kumwamini mbinguni atuombea. Nani alituokoa? Ila Yesu Kristo alitufia, kumwamini mbinguni atuombea. Malaika wasingeweza kuchukua nafasi, ila mmoja wake Mungu alitwaa msalaba. Nani alituokoa? Ila Yesu Kristo alitufia, kumwamini mbinguni atuombea. Nani alituokoa? Ila Yesu Kristo alitufia, kumwamini mbinguni atuombea. Utajisalimisha leo, unyenyekee kwake, neema yake tapokea, uokolewe sasa. Nani alituokoa? Ila Yesu Kristo alitufia, kumwamini mbinguni Sayuni mji wa Mungu, yeye aliyekuumba yuko pamoja nawe. Umejengwa juu ya mwamba, hautatikisika. Umezingirwa na Mwokozi, tawashinda adui wako. Tazama maji ya uhai yenye pendo la Mwokozi, watu wote na wayanywe, watoe kiu kabisa. Ndoa woga umwamini, akupe maji hayo. Neema yake yatosha, itadumu milele.
Wingu la moto lazingira wenyeji wa Zayuni, wamevikwa utukufu kwa kuwa Bwana yupo. Wazayuni wamepata baraka zake Bwana.
Wakombolewa kwa damu yake Mwana Kondoo. Kwa neema ninaomba niwe mmoja wa Zayuni, ulimwengu na ukana tatukuza jina lako. Ulimwengu utapita na raha zake zote, furaha yapatikana kule Sayuni juu. Furaha yapatikana kule Sayuni juu.
Haya, tunazidi kusonga hivyo na wageni nilionao. Kama ndio kwanza unajiunga pamoja nami, wewe unayenisikiliza kupitia AWR Tanzania, basi na wewe unanitazama kupitia Hope Channel Tanzania, na ninatambua ya kwamba tuko live pia kupitia YouTube channel ya Hope Channel Tanzania. Basi tambua tu ya kwamba kipindi kilichoko hewani ni Lulu za Injili, na mimi ni Prince Emmanuel ninayekukaribisha mahala popote ulipo. Karibu sana, tukazidi kuweza kusikia mengi kutoka kwa wageni nilionao. Niko na kwaya ya Furaha, wanatokea Nyamikoma kanisani, ndipo kanisa lao linavyoitwa, na liko pale Nyamongo, Tarime, mkoani Mara, ndipo walipo. Lakini leo niko nao live hivi sasa katika kipindi cha Lulu za Injili hapa studio zetu kuu za AWR Tanzania pamoja na Hope Channel Tanzania. Nimefurahi sana kuendelea kuifahamu kwaya ya Furaha
Amina.
Ndio.
kutokea kule Nyamongo kwa
Ndio.
Amen.
kweli. Hivi nikitamani siku nimefika Nyamongo pale, Ili niweze kufika kanisa la Nyamikoma ninafikaje?
Ndio.
Ukitaka kufika kanisa la Nyamikoma ni kwamba mpaka ufike Tarime mjini, direct moja kwa moja Tarime mjini, Tarime mjini unafika, kuna magari yanayoenda moja kwa moja mpaka Nyamongo, Nyamongo mjini.
Ndio. Ndio.
Ukishafika Nyamongo mjini, basi kuna direction moja kwa moja itakuelekeza au kuuliza, awe ni mtoto mdogo, ni bodaboda, ni dereva wa bajaji na nini, basi watakuleta moja kwa moja mpaka kanisa la Nyamikoma.
Okay.
Kanisa la Nyamikoma inapatikana.
Hiyo ndio njia rahisi.
Yeah, ndio njia rahisi. Mtu yeyote kanisa linafahamika.
Kivukoni, Kivukoni.
Kivukoni, asante.
Yeah.
Yes, rafiki.
Kwa mawasiliano kama alikuwa anataka kuongeza kitu.
Yes.
Ulikuwa unasema?
Yuko vizuri.
Yeah, yani Kivukoni tu, yani Kivukoni njia ya Mzungu. Ya, ukipita pale unaingia kanisa la Nyamikoma. Pia kuna bango liko pale linaonyesha
Okay.
Okay.
kwamba kanisa la Adventista wa Sabato.
Okay. Ushiriki wenu nyinyi pamoja na kanisa ukoje? Mahusiano yenu pamoja na kanisa?
Kiujumla unajua kwaya ndio kanisa. Yani kwaya ndio imebeba kanisa.
Okay.
Yeah. Kwa ujumla of course watu wamekuwa wakisema sana kwamba hii ni kwaya ya kiroho.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo kama kwaya ni ya kiroho, lakini pia kanisa ni la kiroho. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia watu wamekuwa wakilizungumza vizuri.
Naam. Okay. Kwa mahusiano yenu.
Yes. Yeah. Na mahusiano yetu pia yako vizuri na watu na wanajamii wa pale.
Tuko mianzo mwa mwaka huu 2024. Labda tusikie kidogo mna mipango gani mlionayo? Najua tayari tuna matoleo matatu.
Yeah.
Kwa mawasiliano anasema mawili. Moja kwa mujibu wa mfumo mpya.
Ndio. Ndio.
Haya, sawa. Hata tukienda hivyo.
Yes.
Tutaraji nini kutoka kwa kwaya ya Furaha?
Kiukweli bado kwaya Furaha inakuwa. Na itazidi kukua na kukua.
Naam.
Na huu uimbaji kwa sababu tunaenda nao, tunatarajia mengi sana kutoka kwa mwalimu hapa. Na sisi pia kwa ujumla, maana pia tunaendelea kupata elimu. Kwa hiyo kama ni nyimbo, video zitazalishwa kwa wingi sana ili kuweza kuwafikia watu.
Okay.
Kitu kingine labda napoendelea kusema rafiki yangu Mr.
Ndio.
Samuel hapa ya kwamba kama ulivyouliza kwamba tutarajie nini sasa kwa kwaya ya Furaha kutoka kanisa la Nyamikoma Nyamongo.
Ndio.
Ndio.
Mpaka sasa tumetoa toleo kama tulivyosema ni audio pamoja na video, lakini sasa hatutaki kupoa.
Ndio.
Hatutaki kupoa kwa sababu tumeona kwamba basi tunahitajika sana kutoa ujumbe watu wa Mungu ili waweze kubarikiwa kila kukicha, kila wakati. Sasa hizo nyimbo tulizotoa wakati mwingine basi zikawa ni chache, lakini sasa hatutaki kupoa. Hata mwezi wa kwanza hapa, tarehe za hapa mbele, basi tutakuwepo na kazi nyingine tena. Tunaenda kuanza tena kufanya audio nyingine tena katika ubora mkubwa kabisa, Mungu akiwa anatusimamia.
Okay, labda kwa mtu ambaye anaitamani kuweza kuipata, kualika kwaya ya Furaha, najua mianzo mwa mwaka hii tuanza kuangalia kwaya gani tuanze kualika jamani kwenye sherehe za vibanda, makambi zile zitakapoanza, taratibu zianze mapema mapema, tuanze kuwasiliana tujue ratiba yao ikoje.
Ndio.
Mawasiliano yenu tunaweza tukayapata vipi ama mruhusi kutoa mawasiliano? Mkuu wa mawasiliano.
Naam.
Bahati nzuri uko hapa.
Yes.
Ndio.
Karibu.
Asante. Labda naweza nikataja namba hapa ya mwenyekiti wa kwaya.
Ndio.
Yes, nafikiri kumfikia yeye ni rahisi zaidi. Ni 06 89 02 78 57. Asante.
Hayo ndio mawasiliano ya haraka.
Hayo ndio mawasiliano ya haraka ya.
Jamani, muda wetu unatutupa mkono kweli kweli. Labda nianze na kwa sekunde 30. Ni jambo gani ambalo ungependa kuweza kumwacha nalo yule anayetutazama hivi sasa na kutusikiliza, tuliyeanza naye safari hii ya kuweza kuitambua na kuifahamu kwaya ya Furaha tangu tulipoanza kipindi chetu, alafu tutamalizia na mkuu wa mawasiliano.
Okay. Jambo ambalo naweza kusema ukweli ni kwamba muziki ni taaluma. Muziki ni taaluma, lakini pia muziki ni ibada.
Ndio.
Kitu ambacho tunapaswa kujua kwamba muziki ni taaluma. Kwa ndugu mtazamaji anayeniangalia kwa sasa na kunisikiliza, tuseme kwamba muziki kwa namna yake, muziki ni ibada au nyimbo ni ibada, lakini pia nyimbo ni maombi.
Ndio.
Sasa tutakapokuwa tukielekezwa au kusikiliza au kukubali, basi tunaweza tukapata unyenyekevu mkubwa sana kwa namna ambavyo Mungu atatujalia uelewa ulivyo mkubwa, Basi tunaweza tukamfikia watu wengi, kuwafikia watu wengi katika habari ya nyimbo na watu pia wapate kuelewa. Lakini pia kitu kingine niseme, kama waimbaji tunapaswa kuwa wanyenyekevu. Tunapaswa kuwa wanyenyekevu, tuwe wanyenyekevu katika moyo. Tutakapokuwa wanyenyekevu kutoka moyoni, basi mambo yote ambayo tutakuwa tukiyafanya yatakuwa yanaelekea katika habari ya nini? Kumtukuza Mungu, lakini pia tukiimba katika roho na kweli kama ambavyo tunakuwa tukielekezwa, Mr. Mtangazaji.
Asante
Amina.
Yes.
sana. Mkuu wa mawasiliano, karibu.
Naam, naam. Naam, naam. Asante. Mimi hapa pia ni mwimbaji binafsi.
Okay.
Ya, kwa hiyo kwa pamoja tunalisukuma gurudumu hili ya la uimbaji.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, tunahamasishana. Kikubwa kwa ya Furaha, haturudi nyuma. Ya, bado tunaendelea. Tunamshukuru Mungu kutufikisha leo. Kwa hiyo ni mpango wake injili tuihubiri kila kona ya dunia hii, ya kwa nguvu zote na kwa mali zetu zote.
Naam.
Yes, kwa hiyo nimwambie mtazamaji na msikilizaji ya asikwame kutufuatilia.
Asante sana.
Ndio, ndio.
Basi rafiki, ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nami, kwa wewe unayenitazama na kutusikiliza hivi sasa kupitia AWR Tanzania, Hope Channel Tanzania na YouTube channel. Kumbuka nimekuwa na kwaya ya Furaha kutoka pale kanisa la Nyamikoma kutokea Nyamongo kule mkoa wa Mara, lakini leo nimekuwa nao live hapa. Naamini ya kwamba umeweza kuifahamu. Mawasiliano yao ni hayo, unaweza ukawapata hapo na unaweza ukawakaribisha bwana, wako tayari kabisa kuweza kutumika nje ya pale Nyamongo, nje ya Mara, wakatoka kokote kule wanaweza kwenda, au si ndivyo jamani?
Yes. Yeah.
Ndio, ndio, ndio.
Niwakaribishe tena wakati mwingine, karibuni sana.
Yeah, kabisa.
Shukran, shukran.
Asante sana.
Mimi naitwa Prince Emmanuel na ninapoondoka hivi sasa ninakuacha na wimbo mwingine kutoka kwa wageni nilionao kwa siku ya leo, na ubarikiwe sana, endelea kufuatilia vipindi mbalimbali kutoka hapa Hope Channel Tanzania na AWR Tanzania.
Amen.
Sio mbali tutamuona Mwana wa Adamu, yuaja kwa utukufu, Yesu anakuja tena. Wateule watamlaki Bwana anaporudi, tutaimba nyimbo za shangwe, Yesu anaporudi tena. Wateule watamlaki Bwana anaporudi, tutaimba nyimbo za shangwe, Yesu anaporudi tena. Tuwaheri tunaomgoja Bwana wa mavuno, atawachukua watu wake nyumbani juu. Wateule watamlaki Bwana anaporudi, tutaimba nyimbo za shangwe, Yesu anaporudi tena. Wateule watamlaki Bwana anaporudi, tutaimba nyimbo za shangwe, Yesu anaporudi tena.
Jihoji moyoni mpendwa, je, utakuwepo? Piga vita ushinde, ili ufae mbinguni. Jihoji moyoni mpendwa, je, utakuwepo? Piga vita ushinde, ili ufae mbinguni. Wateule watamlaki Bwana anaporudi, tutaimba nyimbo za shangwe Yesu anaporudi tena. Wateule watamlaki Bwana anaporudi, tutaimba nyimbo za shangwe Yesu anaporudi tena. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Nuru akaita mchana, giza usiku. Aliumba anga, bahari na mimea, aliumba mianga, nyota, samaki na ndege wa angani. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, awe mtawala wa vyote, wanyama na wanadamu. Kisha Mungu kaibariki. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, awe mtawala wa vyote, wanyama na wanadamu. Kisha Mungu kaibariki. Mungu ndiye muumbaji wa vitu vyote vya nchi, aliumba katika siku sita. Bwana alifanya mbingu na nchi na vitu vyote vilivyo hai juu ya nchi. Akastarehe siku ya saba ya juma lile la kwanza. Kwa hiyo Bwana akaanzisha Sabato kama kumbukumbu ya milele ya kukamilisha kazi yake Bwana ya uumbaji. Kwa hiyo Bwana akaanzisha Sabato kama kumbukumbu ya milele ya kukamilisha kazi yake Imwabudu Bwana, maana yeye astahili kuabudiwa. Tumpe Bwana utukufu kwa uumbaji wake ajabu. Kila nafsi imwabudu Bwana, maana yeye astahili kuabudiwa. Tumpe Bwana utukufu